Kaka,
Niambie mdogo wangu.
mama amefariki na tumezika. Wewe kumzika mama, unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Mimi nimekuleta hapa sio kwa ajili ya kupinga mada zangu, sawa?
Nimeshakwambia hivi, nimeshasikia habari yako.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza kwa nikwambie. Kwa hiyo mimi kabla sijakujibu unajibu wewe, maana unamaanisha nini?
Nimeshakusikia habari yako na kina Kibo. Sitaki, nimeshakwambia hivi sitaki.
Unamaanisha nini?
Nimeshakwambia hivi, nimeshasikia habari zako.
Unamaanisha nini nakwambia? Sikiliza nikwambie. Mimi nafanya kile ninachotaka kukifanya.
Nimeshasikia habari zako. Sasa utaona.
Huwezi kunipangia. Na kulisha na kuvisha nafanya kile wewe.
Nimeshakusikia habari zako na kina Kibo. Sasa
Sasa naenda nakutaka kwenda mimi.
utaona.
Nitakupiga wewe, unataka nini kwangu mimi wewe?
Nimeshakwambia hivi uendi.
Unataka nini kwangu mimi? Naenda.
Sasa utaona.
Nimekwambia mimi naenda.
Sitaki. Sitaki.
Wewe unaniletea dharau mimi.
Sitaki. Nimeshakwambia sitaki.
Wewe.
Sitaki.
Mdogo wangu, kwanza kabla ya yote naomba nisamehe kwa kilichotokea wewe na mama, japo nafahamu kwamba hawezi kusikia msamaha wangu. Najua mama nimemkosea sana, na hata mimi mwenyewe sijapendezwa kukosa kumzika mama yangu.
Umesikia?
Shida nini sasa?
Nimeshakwambia sasa shida
Shida
Niache na wewe.
nini?
nini kaka? Shida nini sasa?
Dada nakuheshimu, umesikia?
Kama wewe unajua kupiga, nipige mimi.
Dada yangu nakuheshimu. Dada yangu nakuheshimu.
Kaka, mama yetu hajatufunza hivi hata siku moja kaka. Sijui unanielewa? Huyu mwanamke umemuoa sio kwa ajili ya kumpiga kaka.
Wifi, ugomvi huu toka jana usiku. Kama wewe ulikuwa hujui ndio umejua leo. Toka jana kakako ndo alivyo, anaenda kwa mganga. Si umeelewa wifi? Ndo hivyo ndugu yako.
Kwa hiyo sasa mambo ya ndani umeamua bora uyatoe nje.
Lazima nimwambie kwa sababu ni mdogo wako.
Sikiliza wewe. Nisikie vizuri, umeelewa? Nimekuleta wewe, huyu ni mdogo wangu, nimemlea tangu akiwa mdogo. Sasa nasema sibadilishi mpango wangu, sibadilishi, sibadilishi. Nafanya ninavyotaka mimi. Mimi chochote ninachotaka kukifanya nitakifanya. Na hakuna mtu kunipangia kwenye nyumba hii. Wewe nimekuleta na huyu ni mdogo wangu, nimemlea tangu akiwa mdogo, mama aliponiachia. Nisikie kwa umakini, umesikia?
Mimi ndo nimeshakuelekeza.
Lakini kulingana tu na matatizo mdogo wangu, siku ile natoka hapa naelekea kuangalia usafiri wa mama, nilipatwa na matatizo njiani mdogo wangu. Nilipofika kwenye lile shamba la chini kule la mwenyekiti wa kijiji, pale nilikutana na binti, inaonekana yule binti alibakwa. Lakini mtu ambaye amefanya lile tukio kwenye lile eneo hakuwepo. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kufika pale.
Kabla ya yote kwanza kaka, samahani. Ndio ubadili na nguo? Uliondoka hivi kaka?
Na huyu ni ndugu yako.
Na mimi nasema hivi, nililopanga sipangui, sipangui, sipangui.
Wifi, naomba sogea.
Wewe.
Wewe si unajua kupiga, nipige mimi sasa.
Tumeshakwambia.
Kaka, nipige mimi. Kaka, unachokataa nini sasa? Eh? Mambo yako yote tunayafanya sisi tunayajua kaka.
Hapana,
Mbona uongo wako yani hauendani nao? Yani unamdanganya mtu ambaye yani Hebu imekaaje hapa, nielekeze vizuri. Mbona umebadilisha nguo zako ukaziacha zingine huko huko, si ndio?
sio kwamba nilibadilisha nguo. Naomba unisikilize kwanza mpaka mwisho.
Hivyo basi.
Kaka, kazana hicho unachokifanya. Kitakuja kugharimu peke yako na kama kufa utakufa mwenyewe kakangu nakwambia. Vipi, twende ndani.
Haya.
Baada ya kufika pale, yule binti nilimkuta katika mazingira sio mazuri sana. Ikabidi nimuinue, nimuulize kwa yaliyomkuta, lakini amesema kwamba amebakwa na amebakwa zaidi ya watu wawili. Lakini kabla hatujafika mbali kimaongezi, kwa kuwa inaonekana alipiga kelele, wanakijiji walitukuta pale tukiwa mimi na yeye tu wawili. Kwa kuwa alitukuta katika mazingira ambayo sio salama sana, wanakijiji wakawa wamenivamia, wamenipiga, wakawa wamechana na nguo zangu, kisha wakanichukua wakanipeleka katika ofisi ya kijiji.
Ah, wanangu. Yaani kilichonikuta ndugu yenu mpaka dakika hii nawaita kitako hapa kijiweni. Sio poa wanangu. Kama mbwe na sigara tu. Mwanangu alichonifanya mwenzako ubonge leo. Yaani mwanangu bonge kanikinda ile mbaya, kanikinda kanikimbiza. Unajua kunikimbiza mwanangu? Nilitamani nisimame nifanye vyovyote ninavyoweza lakini nimeshindwa. Yaani unajua wanangu, nilikuwa sina tagi. Ila ipo siku moja ndamvalia njuga jomba. Hapo nyewe mtashangaa kama yule bonge mimi jinsi gani ninavyomuweza yani. Si unajua? Wewe ndio hivyo wanangu. Mimi leo wanangu nimekandwa.
Wewe dogo. Ungekuwa na mweza ukikimbia. Kwa nini usiseme ukweli umwezi usaidiwe?
Wewe nao unazungumza nini? Moshi wa sigara unakuzingua bana wewe. Ah, ndio maana mimi nataka kuja vijiweni watu unakuta sio usiniambie habari hizo bana.
Kuna chochote cha maana. Toka wewe umeitwa hapa. Mshamba nini wewe? Aya, tembea jichenge basi.
Umeona dogo?
Kwanza
Jichenge.
Dogo snitch yule.
Wewe choko nini wewe?
kosa gani? Kosa gani kwanza? Kosa mpaka kupiga kosa gani?
Yaani nafadhali hata wewe umeuliza kosa. Yaani
Kosa wapi? Usinatembea dada yake ndio maana amemkanda. Uongo kweli?
Nimelazwa pale siku mbili.
Baada ya kufuatilia na binti kuulizwa maswali, ikaonekana ametoa maelezo kwamba mimi sio mhusika wa lile tukio. Baada ya kupatikana wahusika, ndipo nikaachiwa, nikasaidiwa na hii nguo. Na ndio leo nafika nyumbani, na sio kwamba mimi niliondoka nimeshindwa kumsaidia mama au mimi nilipenda ile hali ya mama, ila nilipatwa na matatizo mdogo wangu. Sijui kama utakuwa umenielewa.
Uongo kweli? Choko wewe.
Ndio hivyo wanangu, mimi nimekandwa wanangu kisa chura, ni unajua chura
Sasa ndo unasema ukimweza si ukikimbia.
Wewe umepigwa, si ndio hivyo? Wewe umepigwa, si ndio hivyo?
kanikandisha yani. Nimekandwa mwanangu, sema nimetoka kujiosha tu bombani hapa, yaani nilikuwa na michanga mwili mzima yani mwanangu nimepigwa yani.
Acha kufanya ndio tumtafute.
Ndio pona yangu sasa wanangu.
Ndio tumtafute.
Tafute wapi aende mwenyewe shemeji yake mumtafute na tumtafute.
Mwanangu mimi nakukataa wewe snitch kila siku. Yaani kila siku wewe snitch mwanangu.
Toka nenda bana wewe.
Yaani nakwambia ukweli kila siku wewe snitch.
Kwa hiyo uko unatakaje mdogo?
Nataka maana yake nini? Mimi nimekuja kuomba ushauri kwa Masela. Kwa nini unanikataa?
Ushauri wa nini wewe unataka wewe?
Acha hizo bwana wewe.
Eh? Ushauri wa nini? Tembea. Sepo mshamba nini? Afu nyewe wewe.
Msimfuate mwenzenu Moshi na wapotosha Moshi unamzingua huyo.
Mshamba toka bana wewe, nenda. Nyie kama mnapata akili za mtapotea. Utapotea. Oya rasta, utapotea. Hizi rasta hizi kuwa na akili, utapotea mshamba wewe. Chana naye. Huyu dada za watu wanamponza. Umalaya tu, twele umalaya.
Hilo unajua nini?
Kula bangi.
Mtu bwana akisikia. Hilo unajua ni mtu akija kutoa malalamiko itabidi umsikilize kwanza ndio unaongea naye, si ndio hivyo? Unajua ukishamsikiliza
Malalamiko gani rasta? Naona kuwa kama sio rasta ndugu yangu. Mbona kuwa na huruma huruma sana?
sikapigwa mtu kapigwa, unakubali mpira kupigwa.
Marasta hawana huruma hata siku moja. Kapigwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dada watu.
Muda kumtafuta, baada ya kumtafuta ni shida unaweza kupiga kimbembe
Tafute nao kando jumlisho.
Iweje bwana?
Sijui kama umenielewa mdogo wangu. Halafu naona kama kuna ugeni hapa nyumbani. Huyu ni nani? Maana simfahamu, sikuwahi kumuona kabla.
Shika dawa hii. Shika, usiogope. Fikicha hii dawa. Fikicha, usiogope. Fikicha, fikicha. Mikono miwili fanya hivi. Hii dawa fikicha vizuri. Haya, taja majina wenzako watatu na we mwenyewe usijisahau. Taja kwenye hii dawa. Hii dawa weka mfukoni.
Unaitwa nani vile?
Jenifa.
Oh, Jenifa. Sawa. Halafu mbona kama huyu mtoto, mbona kama unamfyonya vile? Kuna tatizo?
Sio kila gari unatakiwa usimamishe, mengine yakupita.
Acha nifike ndani kwanza nikapumzike, maana ile eneo ameniumiza sana. Hamna chochote hapo? Hamjapika kitu?
Sawa sawa.
Unaweza kwenda. Ondoka. Ondoka. Siangalie nyuma. Kaweke. Nenda kaweke.
Habari yako?
Safi.
Kwa hiyo binti, kama nilivyokuambia, mimi nakwambia achana yule mganga yule.
Kuhusu nini?
Mimi ndo kijana. Unaona ni mtanashati.
Una kitimamu wewe? Wewe kutaka nani?
Mimi na akili ndo maana nimekutongoza.
Wewe nani anakutaka?
Dada, nimekwambia kwani ukiolewa na mimi kuna nini? Kwanza nyumbani kwetu kuna mang'ombe kama yote. Yaani hata nulubaka yomba mang'ombe nulwala waini tofunya. Yaani nakutokile sana waniki. Yaani mimi nakupenda. Mimi nakwambia Alafu usichanganye mimi Msukuma sawa. Lakini mimi nakupenda, mganga atakupa nini? Kwa hiyo utakunywa maziwa mpaka kwanza utanenepa, wewe wako utakuwa kama mzungu. Uko biza kwa mzungu.
Wewe usipige kelele. Wewe unahurumia maisha yako?
Wewe tulia. Mimi kijana mdogo. Kwanza naomba swala langu lifanyie kazi. Mimi na uwezo wa kufanya chochote. Nina uwezo wa kwenda chochote no ani nuluhemo nani nuluhe na dolile. Nifikiria basi.
Wewe kuwa na mimi sahau. Tena sitaki kabisa mabalaa. Unaweza ukaondoka.
Mimi nakupenda, mimi nakupeleka nyumbani kule. Ukanywe maziwa. Mimi mbona mzuri tu wewe Samboi.
Sikiliza kaka. Mimi siwezi kutoka na wewe. Si unaelewa?
Wewe
Alafu kingine, jihurumie maisha yako. Wewe muogopi yule?
Changa mipungu te, kualanga mikongo mama, kualanga mikongo. Hizi dawa balaha. Hizi dawa hatari. Kuchanga changa mipungu te, kualanga mikongo.
Mimi ni muogopi mganga. Hey? Mimi ni muogopi mganga.
Sitaki balaa mchana huu. Ondoka.
Kualanga mikongo, kuchanga changa mipungu.
Mganga. Ah.
Acha hivyo. Ila unifikirie. Nakutokea sana mwanike, nakuchala kaike.
Nimekwambia itawezekana, nenda.
Nifikirie basi.
Mganga Kidonge. Vipi mganga?
Vipi?
Mganga. Ah.
Mbona unajichekesha? Kuna nini?
Hamna chochote mganga. Mimi nilikuwa napita zangu, naenda safari zangu.
Unajua umenigonga hapa?
Ndio mganga, samani.
Wewe kijana wewe. Wewe.
Samani mganga, samani. Samani mganga Kidonge.
Sitaki matatizo na familia yako.
Sawa, nimekuelewa mganga, sawa.
Umenielewa? Mbona kama una jambo? Macho yako yanaonesha kuna kitu.
Hamna chochote mganga.
Mimi kama mganga Kidonge sijawahi kufichwa kitu mtaa huu kukosa kujua, na nitajua nini kinachozunguka juu ya maisha yangu.
Hamna chochote mganga. Yaani kama kulikuwa na kitu ningekwambia. Hamna chochote mganga. Ah, mganga Kidonge.
Jichekeshe, unaona keke, jichekeshe sana. Lakini mimi nitajua kitu gani kinachonizunguka. Sasa we nenda tu.
Kwa hiyo fanya hivyo basi. Yaani unifikirie. Kama utataka chochote mimi nitakuletea. Na ukwenda na mwaniki.
Bwana nenda.
Hamna mganga.
Hapana.
Mganga hamna.
Kuna kitu.
Ah, mganga wewe umejua? Hamna kitu mganga.
Mbona kama una kitu?
Ah, hamna mganga Kidonge, hamna.
Eti Unaniona mimi mtoto mdogo eh?
Hamna, mimi nakujua hamna. Ah, wewe mtoto mdogo wapi? Wewe mtoto mkubwa.
Sasa mimi kama kuna kitu nitajua. Hakuna kitu kinafanyika mtaani nikose kujua mimi.
Watu bwana. Watu mchana wana kazi zao. Wana kazi kukaribia siku tu.